Mheshimiwa Rais, nianze na kauli mbiu yako, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matumaini ya maendeleo kwa upana wake. Ulieleza hii ni nchi yetu sote, hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii, na ukasisitiza demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo. Ni matumaini yetu katika kipindi chako hiki swala zima la ujenzi wa demokrasia litaendelea kwa kasi inayostahiki. Tunakushukuru umekutana na vyama vya siasa mara mbili kwenye mkutano, lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wetu katika ngazi mbalimbali za mikoa na wilaya, nazo zikaiga mfano wako wa kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasikiliza. Tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Tusirejee kwenye kile ambacho Rais Kikwete alikiita tsunami ya 2020. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, na kwa kazi kubwa unayoifanya, kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, naamini kabisa ukishiriki uchaguzi wa 2025, uchaguzi ukawa huru na wa haki, una nafasi nzuri tu ya kuweza kushinda uchaguzi huo. La muhimu, shinde uchaguzi, na kama nilivyokueleza, mimi nakuomba ujiwekee lengo, usilitangaze, ujiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuiongoza nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwaondoa wananchi wetu kwenye umasikini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.